Simba ambaye ilikuwa inashiriki michuano mipya ya African Football League na ni timu pekee ambayo ilipata uwenyeji wa kufungua michuano hii mipya kwa kucheza mechi na vigogo wa Afrika Al Ahly, lakini katika mechi ya marudiano mwishowe Simba ikaondoshwa katika michuano hii ya African Football League kwa aggregate ya magoli 3-3. Lakini rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji ameibua mengine mazito akidai kwamba Simba katika mchezo ule walikuwa wanastahili penalty lakini walinyimwa. Chama alidondoshwa katika eneo la hatari, lakini mwamuzi akameza filimbi. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji amesindikiza video clip hiyo na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: da hiyo wametunyima penalty, mbona hawajatumia VAR kukaunta cheki, haki haijatendeka. Hii ni nukuu ya rais wa heshima Mo Dewji akidai kwamba Chama alidondoshwa katika eneo la hatari lakini hakukuwa na penalty yoyote, na zile zilikuwa ni dakika za nyongeza kwenda katika kipindi kile cha kwanza ambapo walikuwa bado hawajafungana, ilikuwa 0-0, lakini mwisho wa mchezo ukamalizika kwa goli 1-1 na hivyo Al Ahly wakafuzu katika hatua nyingine ya nusu fainali inayofuata na Simba, na ni rasmi wakaaga michuano hiyo. Simba walifungua michuano hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakatoka sare na Al Ahly magoli 2-2, lakini katika mechi ya marudiano huko Cairo wakatoka sare ya magoli 1-1 na hivyo wakahaga 1-1 na goli lao hilo moja, aggregate ikiwa 3-3, Al Ahly wakiwa na faida ya kuifunga Simba magoli 2 huko ugenini katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ile siku ya uzinduzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Ni michuano mipya ambayo Simba imepata bahati ya kufungua michuano hii na kuaga michuano hiyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Rais wa heshima yeye analalamika.